Karibu sana. Hii ni Hoja Mezani na tunazungumza hapa kuhusiana na utoaji wa mikopo ngazi ya diploma. Ikiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda juma lililopita alizindua mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi 8,000 yenye thamani ya shilingi bilioni 48 kwa ngazi ya stashahada, yaani diploma, na hii ni kwa mwaka wa masomo 2023/2024. Na uamuzi wa kuanza kutoa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada umeelezwa kuwa unatokana na marekebisho ya sheria ya bodi ya mikopo yaliyofanywa mwaka 2017. Na kwa mujibu wa marekebisho hayo, hivi sasa bodi inaanza kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaosoma stashahada katika fani zenye uhitaji mkubwa wa wataalamu. Na wakati mwongozo huo unazinduliwa, tusikilize kile ambacho Waziri wa Elimu alikieleza kabla ya kukutambulisha wale ambao tunao hapa ili kuweza kujadili zaidi kwa kina.
Uamuzi huu wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada unatokana na marekebisho ya sheria ya bodi ya mikopo yaliyofanyika mwaka 2017. Kufuatia marekebisho hayo, hivi sasa bodi ya mikopo ya wanafunzi inaweza kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaosoma stashahada katika fani zenye uhitaji mkubwa wa wataalamu. Hili lilifanyika 2017, lakini rais wetu ameagiza lianze kutekelezwa mwaka huu. Hivyo basi, kwa kuanzia katika mwaka wa masomo 2023 2024, wanafunzi takriban 8,000 watakaodahiliwa kusoma stashahada katika fani za kipaumbele watakaribishwa kuomba mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 48. Fani na maeneo ya kipaumbele ni kama ifuatavyo. Kwanza, afya na sayansi shirikishi, yani health and allied sciences. Lakini hata humu ya hiki kifungu cha afya na sayansi shirikishi, ya hiki kifungu cha afya na sayansi shirikishi. Pili, wanaosomea ualimu, yani education. Hapa napo sio kila anayesomea stashahada ya ualimu atanufaika. Humu tumeainisha maeneo ambayo tunapata shida sana kupata walimu, na maeneo hayo ni physics na hisabati. Kwa wale wanaotaka kwenda kusomea ualimu, kwenda kufanya physics na hisabati, watapata kipaumbele katika kupata mikopo. Lakini tumeongeza mafunzo ya amali kwa ajili ya kuandaa walimu watakaotusaidia katika ule mkondo wa sekondari wa amali, ambapo tutahitaji sana walimu kwa ajili ya kufundisha wanafunzi wetu. Tatu, usafiri na usafirishaji, yani transport and logistics. Hapa napo ningependa wanafunzi watakapoomba waende kwenye tovuti wakaangalie tunazungumzia nini. Aircraft mechanics, tunazungumzia shipbuilding and repair, tunazungumzia railway construction and maintenance, tunazungumzia global logistics and supply chain management technologist na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu usiombe bila kutambua ni eneo lipi ambalo sisi tunalilenga. Nne, uhandisi na nishati, energy engineering. Tano, madini na sayansi ya ardhi, mining and earth sciences. Na mwisho, kilimo na mifugo, agriculture and livestock. Napo vile vile ni vizuri kwenda kuangalia maeneo ambayo ni kipaumbele. Narudia, maeneo ya kipaumbele ni kama haya ninayoyataja, lakini lazima mtu uingie ndani ya yale maeneo kwenda kuainisha ni nini hasa tumekiweka ambacho ukiomba kwenda kusoma au kwamba tayari umeshadahiliwa kwenda kusoma ndio unaweza ukapata fursa ya kupata mikopo.
Ni Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda, na hapa studioni tunaungana na wanafunzi wenyewe katika eneo hili ili kuweza kufahamu zaidi, hususan viongozi wa wanafunzi katika ngazi ya stashahada kwa maana ya diploma, ni kwa namna gani wamelipokea hili, lakini na wadau wa elimu juu ya maoni yao kuhusiana na hatua hii ambayo imeongeza wigo kwa wanufaika wa mikopo wakiongezwa ngazi ya diploma katika eneo hilo. Kwa hapa studioni tunaye Doris Archard ambaye anatokea NIT akiwa ni makamu wa rais wa uongozi wa wanafunzi. Karibu sana Doris.
Karibu Vice.
VP wanasema, sio?
Asante sana.
Wanaita Vice President.
Na pamoja naye tunaye kamishna wa mikopo kutoka TAHLISO, Augustine Hamli. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Mheshimiwa Kamishna.
Asante sana.
CDE. Na tutaungana pia na wadau wa elimu ili kuweza kusikia kutoka kwao pia mtazamo wao juu ya hatua hii ambayo imepigwa.
Sasa.
Lakini kwanza tusikie kutoka kwenu, tukianzia kwa upande wa TAHLISO. Nini mapokezi yenu juu ya hatua hii ya uzinduzi wa mwongozo huu? Karibu.
Naam. TAHLISO tumepokea of course kwa shangwe na tumefurahi kwa sababu tulimuomba Mheshimiwa Rais, tulimuomba katika kundi hili la vijana ngazi ya stashahada na stashahada wao wapewe pia kipaumbele katika mikopo ya elimu ya juu, na Mheshimiwa Rais kiukweli hajawa mchoyo katika hilo. Kwa hiyo katusikiliza na ametimiza ahadi yake. Kwa hiyo sisi kama wasomi wa nchi hii hususan TAHLISO tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na niseme tu wazi kwamba hii kwetu ni neema kwa wasomi, sababu tunafahamu wasomi wengi hasa walio chini, wale wa ngazi ya diploma, wengi wanatoka katika familia za hali ya chini. Kwa hiyo kitendo cha Mheshimiwa Rais kutambua na kuelewa hali zao na kubeba jambo hilo katika uzito wa namna yake na kutenga kiasi cha fedha bilioni 48 zitakazoenda kunufaisha wanafunzi 8,000 nchi nzima katika mkopo yao ni jambo ambalo TAHLISO tumelipokea kwa aina yake, tumelipokea kwa furaha sana kwa sababu ndio.
Waziri ametaja hapa miongoni mwa maeneo ya vipaumbele akigusia kwa wale ambao wataomba mikopo. Swala la usafirishaji ama eneo la usafirishaji ni miongoni mwa hilo, lakini amesisitiza zaidi wanafunzi kusoma na kufahamu kama wapo sehemu ya vipaumbele hivyo. Natokea pia chuo ambacho kimekuwa kikifanya masuala ya usafirishaji na elimu zaidi huko. Kwenu nyinyi kwa kuwa nafasi ya sehemu ya vipaumbele, mmelipokeaje?
Okay. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwanza kabisa nipende kuchukua wasaa huu kuwashukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Dr. Suluhu Samia Hassan kwa kutoa kipaumbele kwa chuo chetu kikuu cha taifa cha usafirishaji. Sisi tumelipokea kwa mikono miwili. Kwanza kabisa tumefurahi kwa sababu kwa ishu ya wanafunzi wetu pale NIT ilikuwa ni changamoto kwa diploma, kwa sababu wanafunzi wengi walikuwa wanapitia changamoto kwa sababu ya hali za wanafunzi wale, hali zao ni za chini sana. Hivyo basi kwetu sisi kama viongozi wa serikali ya wanafunzi, yani kwanza ilikuwa inatuumiza kichwa kwa sababu walikuwa wanapitia changamoto nyingi sana.
Ni changamoto gani hizo katika eneo la diploma ambazo?
Kati ya moja ya changamoto ambazo wanafunzi walikuwa wanapitia, kwanza hawakuwa na mkopo, hivyo walikuwa wanategemea mifuko ya wazazi, pengine kiasi cha pesa ya kujikimu ilikuwa haitoshi kabisa. Hivyo unakuta hasa watoto wa kike wengi walikuwa wanaingia kwenye vishawishi, baadhi yao wanapata ujauzito, kwa tulikuwa na mimba nyingi za watoto wa diploma, lakini pia wengi wao wanaacha chuo kwa sababu hawezi kuendelea kwa sababu zisizozuirika.
No. Okay.
Binafsi ilikuwa inatupa changamoto mpaka tulikuwa tunaumiza kichwa, tunafanyaje kuweza kuona kama tutawasaidia watoto tukifungua chuo, kwa sababu changamoto zao zilikuwa kubwa sana. Wengi pia walikuwa wanajiuza. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kilio chetu, tukawa tunasumbua kwa viongozi wetu wa TAHLISO, kuna ni kwa namna moja ama nyingine tutawezaje kuwasaidia. TAHLISO pia hawakufumba macho, wakalichukulia kwa uzito na upana wake.
Kwa ajili ya kuwasaidia hawa wanafunzi. Kwa hiyo sisi kama serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Usafirishaji tumelipokea, tumefurahi kwa sababu ni moja ya vyuo ambavyo vimepewa kipaumbele kwa upande wa logistic and transport. Tunawapongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa sababu ili wimbi kidogo la mimba na watoto wa kike kujiuza na hisi litapungua kwa sababu tayari lilikuwa kubwa sana.
Kumbe limekuwa kubwa eh?
Nilikuwa naumiza kichwa sana kuona ni kwa namna gani nitaweza kuwasaidia wale watoto kwa sababu hawana mkopo kabisa.
Yes.
Hivyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini nachukua fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuliona hili kwa jicho la pili, na hisi sasa hivi wanafunzi wataweza kusoma kwa amani.
Sawa. Sawa sawa, Vice President. Najua watu wengi wanajiuliza kwamba katika huu mkopo watu watapewa shilingi ngapi pia kama boom eh? Ni mkopo wa ada pamoja na boom, zile fedha za kujikimu kwa kila siku. Na vile vile tunapaswa kufahamu kwamba tayari dirisha limeshafunguliwa kwa wale wanafunzi ambao wanasoma diploma, wanaweza kuingia kwenye bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kwenye tovuti yao. Dirisha limefunguliwa kuanzia tarehe 7 na itakuwa ni kwa siku 15 tu, inabidi uombe mkopo na mwisho itakuwa tarehe 22. Nafikiri pia kuna mambo mengine mengi ambayo yapo katika mwongozo ambao umetolewa na bodi ya mikopo kwa hisani ya producer Balkis Njuki, labda tunaweza tukaweka pale tukaangalia vile vipengele muhimu ambavyo vipo vimewekwa, kiasi cha fedha ambacho wanafunzi watakuwa wanapata, lakini utaratibu mzima wa maombi na kadhalika na kadhalika.
Ambavyo ni muhimu.
Tutaona hapo muda si mrefu.
Naam, huo ndio mwongozo.
Lakini labda tuanzie hapo. Naona tayari utaratibu upo.
Tuone taratibu.
Labda niruhusu nisogee hapa niweze kupitia kwa haraka haraka tu mwongozo huu ambao umewekwa.
Naam.
Huu ni mwongozo ambao umetolewa na sifa ziko hapo. Labda tunaweza tukaanzia hapo. Kuna vigezo ambavyo vimewekwa. Kwanza, maelekezo muhimu kwa wanafunzi wote ambao wanaomba mkopo. Inabidi usome vizuri mwongozo huo, lakini hakikisha pia namba ya mtihani wako wa kidato cha 4 unayotumia mwombaji iwe sawa na ulioombea udahili. Lakini yako maelekezo mengine pia yako hapo kuhusu kuthibitisha kwa mamlaka zinazohusika kwa maana ya RITA na kadhalika na kadhalika. Maombi yanafanywa kwa njia ya mtandao. Kwenye kufunguliwa kwa dirisha kama nilivyokuambia, dirisha limefunguliwa tarehe 7 mwezi Oktoba 2023 na litafungwa tarehe 22 2023. Na sifa stahiki, vigezo vya msingi vimewekwa hapo. Kwanza, anayeomba mkopo awe ni Mtanzania ambaye miaka yake haizidi 27, lakini pia awe amedahiliwa tayari, ameshapata udahili kwenye taasisi ya elimu ambayo anataka kusomea au anasoma, lakini pia awe amekamilisha na kuwasilisha maombi ya mkopo, au amehitimu kidato cha 4 au cheti au kidato cha 6, na iwe ni ndani ya miaka 5, yaani kati ya 2019 mpaka 2023. Kwa hiyo kama umemaliza nyuma ya hapo, huwezi kuwa na sifa za kuomba mkopo. Na vile vile kuna mambo ya hali ya kiuchumi, uyatima ambayo ni kipaumbele, familia, ulemavu na mambo mengine kama hayo. Lakini kwenye upangaji hapo imewekwa pia kuna nyaraka za kuambatanisha, cheti cha kuzaliwa, vyeti vya vifo vya wazazi kuthibitisha uyatima kama kuna jambo hilo, lakini fomu ya uthibitisho wa ulemavu kama ni mlemavu, lakini fomu ya kuthibitisha ulemavu wa mzazi kama mzazi wako ni mlemavu, na namba ya kaya ya mnufaika kama kaya yako inanufaika na TASAF. Ukumbuke kwamba haya ni mambo ambayo pia yanaweza kukufanya ukapata upendeleo zaidi ama ukawa katika kipaumbele zaidi. Na maeneo yaliyoainishwa hapo ambayo programu za vipaumbele zimewekwa hapo: afya na sayansi shirikishi, elimu ya ualimu, educational training, usafiri na usafirishaji, uhandisi wa nishati, madini na sayansi ya ardhi, kilimo na ufugaji, na pia kozi zake zimewekwa hapo zote. Vipengele vya viwango, mwanafunzi atakuwa anapata kiasi cha shilingi 7,500 kwa siku, hizi ni zile boom, lakini pia atakuwa anapata kiasi kisichozidi 1,400,000 kama ada, na gharama za vitabu na viandiko atakuwa shilingi 200,000, mahitaji maalum ya vitivo 300,000, mafunzo ya vitendo akiwa field sasa atakuwa anapata shilingi 7,500 kwa siku, gharama za kazi mradi shilingi 100,000 na mambo mengine kemkem ambayo yameorodheshwa hapo. Unaweza ukatembelea pia katika tovuti hiyo ya www.helb.go.tz ukaweza kupata maelekezo zaidi. Kwako Hilda.
Naam, good luck. Asante kwa kutupitisha katika mwongozo huo, japo tumepata changamoto kidogo, ilikuwa inaenda haraka, lakini bila shaka umepata kufahamu vile vitu muhimu ambavyo vipo katika Mwongozo huo uliotolewa na Wizara ya Elimu. Na kwenu mnaona uko rafiki kiasi gani? Kuna vigezo hivi vimetolewa na utaratibu mzima. Tukianzia kwako Doris, mwongozo huu ni rafiki kiasi gani kwa wanafunzi kufuata na kuweza kuomba?
Kwa habari ya mwongozo, naona ni rafiki tu kwa wanafunzi kwa sababu vigezo vyote vinajieleza. Fedha zote zimetolewa, labda kwa wanafunzi ambao watakuwa na changamoto, labda kama amefiwa, kama amefanyaje. Utaratibu mzuri umetolewa na wakivifuata na nahisi kila mtu atapata stahiki yake kadiri atakavyo.
Augustine, pia kwa sababu mmekuwa mkisimamia vyuo, ama mmekuwa mkiwa ndio viongozi wa vyuo pamoja na vyuo hivi vya kati kwa pamoja.
Ndio, mwongozo unakidhi. Ni rafiki kwa wote kwa sababu hakuna kigezo ambacho mimi naona kinaweza kikamgharimu sana mwombaji. Lakini the issue is bodi ya mikopo walivyoamua kuondoa kipengele cha mwanafunzi baada ya kuwasilisha maombi katika njia ya mtandao. Hapo zamani tulikuwa akishamaliza kuomba katika mtandao anatakiwa abebe zile hard copy, karatasi ngumu, apeleke posta. Lakini kwa sasa hivi mpaka ninapozungumza hao walioomba ni bachelor wote wamekamilisha maombi online. Kwa hiyo hiyo imewapa urahisi. Kwa hiyo hata mwongozo huu pia wa diploma unawataka pia wanafunzi wa diploma wanaoomba waombe moja kwa moja kwa njia ya mtandao. Na hii inaleta urahisi sasa kwa mtu yeyote yule ku access na kuomba na kuwasilisha maombi yake kwenye website ya HESLB, tofauti na zamani. Kwa hiyo mimi naona ni mwongozo ambao ni rafiki sana.
Naam, asante kwa haya ambayo umetujuza. Tuungane sasa na wadau wa masuala ya elimu. Tunaye hapa Moses Kiando. Habari za hapo ulipo, na karibu sana. Moses,
Asante sana. Habari za huku ni njema, ni usiku.
Naam, bila shaka uko Marekani.
Nasikika?
Nasema bila shaka uko Marekani.
Naam.
Naam, karibu sana. Umepitia mwongozo huu kwenu ama kwako, nini tathmini yako?
Kwanza nichukue hatua hii kuipongeza serikali. Ni hatua kubwa ambayo haikutegemewa na wadau wengi wa elimu kwamba serikali ingefikia hatua ya kutambua kusaidia mikopo kwa taasisi ambazo zinatoa viwango vya diploma. Ni hatua kubwa hasa katika kipindi ambacho taasisi za elimu za juu bado hazijatoshelezwa sana, lakini kutambua kwamba sekta hizi za chini ambazo hasa ndio watendaji ambao wanakwenda kwenye kufanya kazi hasa na wenyewe ni watoto wa maskini, wana vigezo sawa sawa au wanapitia hali ngumu kama vile ambavyo wamepata nafasi ya kwenda kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo kwa mtazamo wa awali ni hatua nzuri sana serikali ya Rais Samia imefanya katika kuendeleza na kupanua wigo wa kuwaona Watanzania wote katika fursa za elimu wanafanya vizuri na kila mtoto au mwanafunzi wa Kitanzania anafikia malengo yake. Kwa hiyo mtazamo huo, kwa mtazamo wa kawaida ni kitu kizuri sana serikali imefanya.
Naam, unaona itawanufaisha kwa kiasi gani wanafunzi katika ngazi ya diploma, hasa katika kujiendeleza na katika maeneo haya ambayo yameonyeshwa kuwa ndio kipaumbele kwa wao kuomba?
Yeah, katika maeneo ambayo yameonyeshwa, kwa mfano ni yale maeneo ambayo nchi inahitaji. Pengine changamoto inakuja kuwa kwamba pamoja na kwamba hasa sekta ya walimu, pamoja na kwamba walimu wanasoma wanakuwa wengi huko mtaani, bado swala la changamoto ya ajira linaendelea kuwa kubwa. Lakini kwa kweli wale wanafunzi ambao hali zao za maisha za uchumi wa Tanzania tunafahamu, kwa hiyo wanakuwa wamepata fursa kwamba wanaelimika, wanafikia mahali ambapo wanapata fursa baadaye, kama serikali sasa baadaye huko mbele atapata uwezo wa kuajiri, kwa mtu anakuwa na nafasi sasa ya kujielimisha mwenyewe, lakini pia kurudisha mikopo ili watu wengine pia wanufaike. Kwa hiyo naona ni jambo zuri moja kwa moja ambalo serikali imefanya.
Naam, tusikie pia kutoka kwake Nicodemus Shauri, bila shaka uko nasi, karibu sana.
Asante sana Azam TV kwa kipindi kizuri na wakati mwingine wa kuzungumza na Watanzania juu ya yale ambayo yanafanywa na serikali yetu. Niungane na wadau waliotangulia kuipongeza serikali kwa kuitikia kilio cha wadau ambacho kimekwepo tangu miaka takriban kama miaka 3 huko nyuma, na tumesikia hata mijadala mbalimbali bungeni, hata wawakilishi wa wananchi pia wakiweza kuipa changamoto serikali kuweza pia kuwaingiza kwenye mkopo wanafunzi wanaosoma masuala ya stashahada. Kama sisi wadau wa elimu hasa wa asasi za kiraia tulikuwa tunatarajia kwamba hili litatokea, lakini hatukujua kama ingeweza kutokea haraka namna hii, kwa sababu kama unafuatilia hotuba za viongozi wetu wamekuwa wanafanya ahadi kwamba kila wabunge wakiuliza nasema watalifanyia kazi, watalifanyia kazi. Nafikiri limekuja wakati mzuri na ni jambo jema kwa sababu inaleta usawa. Inaleta usawa kati ya wale walionacho na wasionacho, kwa sababu pia ni mkopo, lakini unawasaidia zaidi wale wasionacho kwa sababu namna pekee pao ni faida, kwa sababu walikuwa wale wasio na uwezo kwa sababu ya mkopo sasa wataweza kusoma, wataweza kufikia ndoto zao, lakini wale wengine ni advantage tu kwamba ipo kwa watu wote.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Ndio. Tumeona mwongozo unaosema kwamba wanafunzi hawa watalipiwa kiasi cha ada kisicho zidi 1,400,000 kwa mwaka, lakini fedha za kujikimu itakuwa ni shilingi 75,000 kwa siku. Kwa wanafunzi wa elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu, wao awali walikuwa wanapewa shilingi 8,500 kwa siku, sasa hivi imeongezeka imekuwa shilingi 10,000 kutokana na kuongezeka kwa gharama za maisha. Unadhani viwango hivi ambavyo vimewekwa vitawasaidia hawa wanafunzi kumudu mahitaji yao ya kila siku?
Ni kweli nashukuru sana, viwango vitawasaidia. Kwanza unajua kabla ya kwenda kwenye perfection, lakini kwanza tuangalie nia ya serikali, ile hatua iliyochukuliwa.
Ndio.
Unajua ukishakuweka mfumo utakuja kuboresha baadaye, kwa sababu usisahau kwamba kuna mahitaji mengi sana, hata serikali kufanya kuleta ili kupitisha huu mwongozo na kuweza kuwaingiza wanafunzi wa stashahada ni hatua ambayo tunasema ni affirmative action, ni wamechukua hatua kubwa sana, na sisi tunaona hii itawasaidia sana, hasa wale ambao walikuwa hawana kitu kabisa. Unajua wanasema something is better than nothing, lakini ukiangalia kwamba wamelipiwa ada, watu wanaweza wakasurvive. Najua huko mbele watafanyia tathmini na kuweza kuona ni jinsi gani inaweza kuboreshwa, lakini kimsingi nafikiri mwanafunzi wanayesomea diploma sio kwamba anakula chakula kidogo au anakula chakula cha bei rahisi kuliko mwanafunzi anayesoma degree. Nafikiri swala la chakula lingekuwa sawa tu na wanafunzi wa chuo kikuu, kwa sababu mazingira wanayoishi ni yale yale. Kwa hiyo kusingekuwa na sababu ya kutofautisha kama vile ni mshahara au kama ngazi ya mshahara.
Sawa sawa. Sasa niko nashukuru sana.
Yeah.
Hebu nimsikie pia maoni ya ndugu yetu akiwa kule Marekani, Moses Kiando. Moses, kuna hoja pia ya umri ambayo imewekwa hapo na kimsingi lakini kabla ya Kiando tuangalie viwango ambavyo vimewekwa hapo. Naambiwa hapa na Mtozi ya viwango vilivyowekwa ni kama hivyo hapo, kama unavyoona. Hapo kuna shilingi 1,400,000 ni kiwango cha juu cha ada kisichozidi 1,400,000 kwa mwaka kulingana na gharama zinazolipwa katika chuo husika kwa mwaka, na kitalipwa moja kwa moja chuoni. Lakini kiwango kisichozidi 7,500 kwa siku kitatolewa kulingana na idadi ya siku mwanafunzi atakazokuwa chuoni kama inavyoelekezwa kwenye kalenda ya chuo husika. Kiasi hiki kitalipwa moja kwa moja kwa mwanafunzi. Hizi ni zile fedha za kujikimu, wanaita boom. Gharama za vitabu na viandikwa, yani books and stationaries, wanasema kiwango kisichozidi shilingi 200,000, na kimsingi nadhani ni ile ile ambayo wanalipwa pia wanafunzi wa elimu ya juu. Kuna mahitaji ya vitivo, mahitaji maalum ya kitivo, kiwango kisichozidi 300,000 kwa mwaka kulingana na gharama husika ambazo zitalipwa moja kwa moja chuoni. Na kiwango kisichozidi shilingi 7,500 kwa siku hadi siku 56 kwa mwaka kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo kitatolewa. Ni hapo nilikuwa nazungumzia hapo kwa wale wanafunzi ambao watakuwa field watalipwa kiasi hicho, lakini gharama za utafiti itakuwa ni shilingi 100,000 kwa mwaka kwa utafiti, yani project, kwa baadhi ya program ambazo zinahitaji Kufanya utafiti ama kufanya projects mbalimbali. Nimekupitisha hapo kwenye hizo gharama. Sasa nielekeze swali langu kwa Kiando. Kiando, nilikuwa nauliza kuhusu kuna hoja pia ya umri wa kutuma maombi. Naambiwa Kiando mtandao unasumbua kidogo, lakini labda hili swali mnaweza mkajibu hata nyie wanafunzi kuhusiana na umri kwamba wanafunzi ambao wako juu ya miaka 27 hawataweza kuomba mkopo. Hili mnadhani linaweza kwa namna moja ama nyingine likakosesha fursa idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wanahitaji pengine kunufaika na mkopo huu?
Tukianza.
Kamishna wa mikopo, ile la kwako.
Kigezo cha umri nadhani kimechukuliwa kwa mapana yake, kwa sababu tunaamini wapo wanafunzi ambao walirudia mitihani. Sawa, eh? Kwa hiyo hawa wanaweza wakaziba mianya ya fursa kwa wale wahitaji wenyewe ambao ni special from schools. Kwa hiyo kigezo cha umri mimi nakichukua ni halali kabisa kuweka kwenye mwongozo ili kutoa nafasi kubwa kwa wale walengwa wenyewe. Sababu tunasema
Lakini kuna mtu mwingine anaweza akawa na miaka 28 lakini ndo anasoma diploma, anahitaji
Akawa na au tufahamu kwa upande wenu chuo cha NIT watu wanaosoma wenye umri wa
diploma wengi wana miaka mingapi?
Kwa upande wa kigezo cha umri naona ni sahihi, kwa sababu ukija kuangalia wanafunzi wengi wanaosoma diploma wapo chini ya miaka 25, kwa sababu wengi unakuta wametoka kidato cha 4. Kwa hiyo siamini sana kama kuna kwa
Wastani kwa wewe unakuwa kama kwenye umri wa miaka kuanzia mingapi hadi mingapi idadi yao kubwa?
idadi yao kubwa yani unakuta kuanzia miaka 20 kwenda mpaka 25, haiwezi kuzidi hapo. Yeah.
Sawa sawa. Hili pia nataka nisikie kwa Moses Kiando. Naona Moses Kiando karudi. Moses, tumeona kuna swala la umri hapo kwamba wale ambao wana miaka 27 kuendelea hawataweza kuomba hii mikopo. Unadhani ni uamuzi sahihi na kuna namna ambayo inaweza ikawakosesha fursa wale ambao wana umri zaidi ya hapo
Ni sahihi kwa maana kwamba tunategemea umri wa mtu anayekwenda shahada ya kwanza na anayekwenda diploma. Kuna stashahada ni vitu viwili tofauti, lakini pia serikali inaangalia kuna umri wa kuishi na kuna umri wa mtu kuweza kulitumikia taifa, lakini pia ni option nyingine kuweza kupunguza idadi ya watu ambao watahitaji kupata hii mikopo, si lazima wote. Kwa hiyo vigezo hivi vinaongeza ufanisi, lakini pia vinatafuta watu halisi ambao wanahitajika na taifa litawatumia kwa muda mrefu zaidi. Umri ukienda basi unaweza kuwa unajiwezesha au kutumia fursa nyingine ambazo, kwa sababu haitakuwa tu kupita kwenye hizo taaluma ufanye. Kwa hiyo mimi kigezo cha umri kadhalika naunga mkono serikali kwamba tunatarajia mtu aliyekwenda umri sawasawa wa elimu kufikia kiwango cha diploma, basi atafika katika umri huo kati ya miaka hiyo ambayo imetajwa kwenye vigezo.
Naam, asante kwa hilo. Pamoja na swala la umri, kuna swala pia la urejeshaji wa mkopo ambapo kwa mujibu wa mwongozo huu unaeleza baada ya kuhitimu masomo ya elimu ya kati, mnufaika atatakiwa kurejesha mkopo wake wote kwa makato ambayo yasiyopungua 15%. Hii inakuwa ni kwenye mshahara wake kila mwezi au kiwango kisichopungua 100,000 kwa mwezi kwa mnufaika ambaye aliajiri kwenye sekta isiyo amejiajiri na katika sekta isiyo rasmi.
kwenye mshahara wake? Amejiajiri.
Unaona kiwango hichi na uhalisia wa tunafahamu changamoto ya ajira iliyopo. Kuna lolote ambalo unaona lina kwa tathmini yako, nini mtazamo wako hapo?
Hiyo hasa ndio changamoto kubwa, kwa sababu hata hivi tunavyoongea walimu ambao wamefuzu shahada ya walimu, kwa mfano sekta ambayo mimi nipo, ni wengi na hawajaajiriwa. Kwa hiyo hicho kiasi kinaleta mkanganyiko kama ambavyo sasa inaleta mkanganyiko. Kwa hiyo mtu akipata ajira basi itakuwa ni halali kuanza kukatwa, pengine makato yangeweza kupungua ili mtu kwa sababu atakuwa na uhakika yuko kwenye ajira Ili pia kwa sababu lengo la kupata elimu si tu kusaidia kulitumikia taifa, lakini pia mtu aweze kujikimu na kukimu watu wanaomtegemea. Kwa hiyo makato yakiwa makubwa bado inaweza kuwa pia ni changamoto. Kwa hiyo serikali kama itaboresha maslahi ya watumishi ambao inawaajiri, lakini pia kwenye sekta binafsi ambako wataajiriwa, kuwe na namna ya kuangalia uwiano wa mshahara ambao mtumishi atakuwa anaupata kulinganisha na makato. Kwa hiyo kiwango cha shilingi 100,000 kwa mfano sio sahihi, lakini wangeweka katika makato ya asilimia kadhaa, inaweza kuwa kama ambavyo imewekwa 15%, japo ni kubwa kiasi, lakini inaonekana kwamba
Sasa Kiando, nataka kukuweka sawa 100,000.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni eneo ambalo pia wangeliangalia vizuri, wangeweka 10% hivi ya mshahara.
Sasa 100,000 ni kwa wale waliojiajiri, kwa ambao hawana mshahara. 15% ni wenye mshahara. Moses.
Nadhani wanaposema kujiajiri ni dhana pana kidogo, na ni ngumu pia kwa serikali kujua nani amejiajiri.
Yani kwa tafsiri yake ni kwamba, tafsiri ni kwamba Moses, sawa, yani inawezekana ikawa na maana pana, lakini tafsiri yake ni kwamba huna mshahara, yani unafanya kazi zako wewe mwenyewe, manake kama ni ujasiriamali, manake wewe
Na ndio.
Ni 100,000.
unaingiza yani hauna ile monthly salary ambayo inaweza ikakatwa kwa asilimia.
Good luck, nimeelewa. Ninachotaka kusema ni ngumu katika mfumo wetu wa Tanzania kuweza hawa tu ambao wanafanya kazi kwenye taasisi ambazo si za serikali kuwatafuta wako wapi. Bodi ya mikopo inapata kazi sana, kwa sababu watumishi wa bodi ya mikopo ni wachache. Lakini sasa kumtafuta kwamba huyu mtu analima vitunguu Ruaha na anapata faida kiasi hiki, kwa hiyo sasa anahitajika ni mchakato mgumu kidogo. Kwa hiyo haijakaa katika uhalisia. Inawezekana vizuri kwenye maandishi, lakini katika uhalisia ni jambo gumu.
Kwa hiyo maoni yako ni yapi kwa wale ambao wamekopeshwa alafu hawajapata ajira? Kiando.
Naona mawasiliano yamekata.
Naona mtandao.
Serikali ina wajibu wa kuajiri watumishi ama kuhakikisha kwamba wamepata ajira.
Kwa maoni yako ni kwamba wote wanaokopeshwa wapate ajira, sio? Haya, naona mtandao nao unasumbua sumbua.
Tunaweza kusikia kutoka kwake Nicodemus.
Labda Nicodemus kama yuko kwenye mtandao tusikie pia maoni yake katika hili. 15% za kukata kwenye mshahara kwa wale ambao ni wanufaika pia imekuwa ikilalamikiwa kwamba tuseme mtu ana mshahara wa milioni 1 anakatwa 15%, maanake hiyo ni 150,000, inabaki hapo 850,000. Anakatwa zile mifuko ya hifadhi ya jamii, anakatwa bima ya afya NHIF, anakatwa yani akija kuchukua take home hapo, yani ishakatwa kweli kweli. Sasa hichi kiwango, maoni yako ni yapi Nicodemus, kwamba 15% zinakatwa kwenye mshahara kwa wale ambao hawana ajira, hawana mshahara, wanapeleka 100,000 kwa mwezi?
100,000.
Nini maoni yako?
Asante sana. Unajua hilo ni swali ambalo ni gumu, halina jibu moja, kwa sababu inategemeana na mtazamo wa mtu, lakini wanasema bwana, dawa ya deni ni kulipa, kwa sababu unajua kuna watu wanaokopa kiasi kwamba marejesho wanafanya zaidi ya nusu ya mshahara. Unakuta kwa mfano watumishi hasa, anaweza kuta wana mikopo mitatu mingapi, unaweza kuta yeye mwenyewe anachukua 10% na bado maisha yanaendelea. Mimi nafikiri of course
Hao ni wale watu ambao mshahara ukiingia haufurahii, maanake kila mtu anachukua chake anasema.
Unaisha.
na wengine nasikia kadi zao za ATM ziko kwa wale waliowakopesha, kwa hiyo ni changamoto.
Wanachukua kwanza afu ndo wanawachia kilichobaki, sio?
Kilichobaki wanawachia. Anyway, kama nilivyotangulia kusema mwanzo ni kwamba ni swala ambalo ni tata, ni gumu. Kuna wanaosema ni sawa, kuna wanaosema ni sawa, kwa sababu unajua kipato pia kinategemeana na mtu. Lakini ukiangalia pia kuna watu ambao wanakopa huko tunakokaa, wanakopa, wanakuwa na mikopo na wanarejeza. Kwa mfano watu wanaokopa kwenye SACCOS na mavikoba wanafanya marejesho, ni discipline tu, ni nidhamu tu ya kuclear deni. Lakini mimi ningependekeza moja, Pengine mtu akimaliza chuo angepewa kama kipindi ka grace period, angepewa labda grace period labda mwaka moja au miaka 2 mtu aweze
Huwa inatolewa miezi 24, lakini kwenye mwongozo huu sikuona.
Haujaeleza. Sina hakika kama imeeleza.
Sasa ndio hapo sasa.
Lakini kwa wale wengine wa elimu ya juu wanapewaga grace period ya kama miaka 2, miezi 24 ya kurejesha.
Yes, Ya elimu ya juu ndio changamoto zaidi. Hawa wa chini wanaweza kuwa likely kupata kazi. Lakini jambo jingine ambalo nafikiri mliwauliza watu wengine hilo la, hasa Kiando la umri.
Ndio.
Umri kama wengi walivyosema kwa asilimia kubwa nakubaliana nao, lakini pia lazima kuwe na exception. Lazima kuwe na exception. Kwa mfano unaweza kuta mwingine kwa sababu mbalimbali labda ameugua, amepoteza muda fulani, au ni kabinti alipata ujauzito alafu baadaye akaenda kulea, kwa hiyo umri ukawa umesogea sogea ukawa 28 labda kama ulivyokuwa unasema, au hata amefika miaka 30, lakini waangalie, yani kuwe na ka exception kuangalia kwa mfano kozi anayosoma mtu maybe na kozi anayoenda kuisoma na performance yake ya kidato cha 4, kuna na hali yake jinsi alivyo, jinsi atakavyo, na kuwe na exception. Yani isiwe mimi ni mnufaika wa Ford Foundation Fellowship. Na watu wengi kama unafahamu akina Mama Helen Kijo Bisimba alienda kusoma nafikiri karibu anakaribia 60 na walimpa scholarship kwa sababu anachotaka ni kumequip na kumempower mtu, na watu wengi wengi hata Ananilea Nkya ni moja anufaika pamoja na mimi, lakini umepata scholarship kwa watu wazima na wanatumia elimu yao vizuri na wanasaidia jamii. Alafu ni mkopo, kama ni mkopo, why do you give a person nani unampa tena vikwazo? Na mara mimi nalipa, it's not a, sio neema kama sio kwamba ni neema au ni mtu unapewa tu.
Sio ruzuku.
Kama ni mkopo, hata kama na miaka 40, as long as naweza nikalipa, why must it matter for you?
Sawa sawa, tumekuelewa kabisa Nicodemus. Bwana, kama ni mkopo, kwa nini msinipe tu, mnaniambia niwe na miaka mingapi?
Haya, wakati pia tunaelekea kumalizia kwenu tunapomalizia sasa, tukianzia kwako Doris, nini ambacho ungetamani pia zaidi pamoja na hili ambalo limetolewa, matamanio pia ya wanafunzi hasa katika ngazi ya diploma kwa chuo cha NIT?
Asante sana. Mimi hapa zaidi kitu ambacho naweza nikasema, sisi tunatarajia sasa kazi ianze mara moja na iendelee zaidi kwa wanafunzi, waendelee kutia juhudi, wasome kwa bidii, kwa sababu tayari serikali imeshatoa nafasi. Kwa hiyo mtu ana uwanda mkubwa wa kusoma kwa amani. Hivyo basi wanafunzi wasije wakachukulia hili labda mtu akatumia pengine pesa ovyo, au tukatarajia tena kupokea vitendo kama vilivyokuwa vinaendelea, kwa sababu tusingeweza kusaidia wanafunzi wote. Hivyo serikali imetoa hili, imetusaidia sana. Basi wito kwa wanafunzi wote walibebe hili kwa uzito wake, wachangamkie fursa, wasome ili kuweza kutia moyo serikali kwa hiki ilichokifanya.
Na kwa upande wenu Tahliso?
Okay. Kwanza nikurudishe nyuma kidogo kwenye issue iliyokuwa inazungumziwa ya makato na yanavyochukuliwa kulingana na ajira.
Naam. Kiasi hicho, asilimia 15 na 100,000 kwa ambao hana ajira.
Kiasi hicho. Niseme kwanza serikali mpaka inafikia kuweka hivyo vigezo vya kwamba tunachukua vipaumbele vya kozi hizi kwenye mwongozo, si ndio? Imefanya mchakato wa research za hapa na pale katika mashirika ya umma, taasisi za serikali, utumishi na kadhalika. Ikagundua kabisa kwamba watu kadhaa ambao katika hizi kozi ambazo zimeorodheshwa ndio watu ambao tuwape kipaumbele. Kwa nini? Kwa sababu ndio pengine wanahitajika sana kwenye soko la ajira. Sawa? Kwamba hawa hata tukiwakopesha tuna uhakika watafanyaje? Watarejesha mkopo kwa sababu wanahitajika katika jamii. Wewe angalia mfano huyu pipeline oil and gas engineering. Watu wanaohitajika sana kwenye makampuni ya serikali, taasisi za umma, mashirika binafsi na kadhalika. Kwa nini hatujaona nursing, hatujaona farmers? Sababu watu ni wengi, si ndio?
Hizo pia zipo.
Kwa hiyo
Kuna sekta ya afya pia.
Zipo kwenye masuala ya allied sciences, ambao watakuja kuhudumia kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo hao pia na wenyewe ni sehemu ya kipaumbele.
Mantiki yangu ni kwamba Tusichukulie kwamba labda hii serikali labda imebahatisha kuweka hizo vipengele, hapana. Kwamba hawa watu serikali ina uhakika katika soko la ajira ni watu pekee ambao wanaweza wakarejesha mkopo, wakasoma na baadaye wakarejesha mkopo kwa serikali kulingana na ushindani wa soko la ajira.
Na, yeah. Kwenye upande wa kozi za afya kuna clinical dentistry, diagnostic radiotherapy, occupational therapy, physiotherapy, wote hao ni wahudumu kwenye
Physiotherapy, dental,
dental laboratory technology
orthotics.
na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni miongoni pia mwa kozi za vipaumbele. Lakini ndio.
Kwa hiyo mategemeo yetu sasa kama TAHLISO, kwanza wanafunzi wenyewe watimize wajibu wao. Sawa? Watapewa mikopo, serikali ita provide kila facility inayohitajika, lakini sasa wito wetu kama TAHLISO, wanafunzi wakatimize wajibu. Hasa pesa inapotolewa ya serikali, mwanafunzi atimize wajibu, kila anachotakiwa kufanya afanye ndani ya muda. Kwa mfano, serikali inaweza ikatoa pesa, kaenda chuoni, mwanafunzi akakosa muda hata wa kusaini siku hii, siku moja. Matokeo yake pesa inarudi kwenye taasisi ilikotoka. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tunazipitia kwa wanafunzi tunaoongoza, lakini wito wetu sasa kama TAHLISO, wajitahidi sana kutimiza wajibu wao ndani ya muda sahihi. Ndio.
Sasa nakumbuka pia wakati tunasoma kuna changamoto hiyo, wanafunzi hawaendi kusaini ada.
Mkopo unakuja lakini utaingia moja kwa moja.
Yeye anaashumu kwamba mimi tayari ada yangu ipo. Kumbe unatakiwa usaini pale ndio. Sasa baadaye unamaliza unaambiwa bwana wewe unadaiwa ada ya kuanzia mwaka wa pili. Ah, mimi mbona nilikuwa nalipiwa 100% ulisaini? Hujasaini bwana, hela zako zimerudi.
Kumbe kuna ufuatiliaji unatakiwa ufanyike.
Na hicho ndio kitu ambacho kinatusumbua sana. Mwanafunzi anachukua umuhimu, yani anachukua priority katika kusaini. Anasaini sana boom kuliko ada.
Lakini viongozi bila shaka pia mnawakumbusha kuhusiana na kufuatilia utaratibu huu.
Ni muhimu kuendelea kuwahimiza. Tumalizie kimsingi. Tutaelekea kule India baada ya mjadala huu. Tunawashukuru sana wachangiaji wetu. Shukran sana kiongozi wa TAHLISO kutoka NIT Nicodemus, asante sana kwa mchango wako kwenye mjadala wetu wa leo. Shukran sana. Na hali kadhalika Kiando, tunakushukuru pia kwa mchango wako. Sasa tuendelee kuimulika ziara ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, ambaye anaifanya huko nchini India. Awali tulishuhudia mapokezi na kumekuwa na ratiba nyingi pia zimeendelea hapo katikati, na sasa wakiwa kwenye mazungumzo ya kati ya ujumbe wa India na ujumbe wa Tanzania. Kama unavyoona hapo yuko na waziri mkuu wa taifa hilo Narendra Modi, lakini pia upande wake wa kulia wapo viongozi mbalimbali ama ujumbe kutoka Tanzania, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba, yupo pia waziri wa kilimo pale Hussein Bashe, waziri wa masuala ya biashara na viwanda kutoka kule Zanzibar, na balozi wa Tanzania nchini India Anisa Mbega. Lakini pia kwa upande wa Waziri Mkuu Narendra Modi wako viongozi mbalimbali waandamizi wa India ambao wako hapo katika mazungumzo hayo. Ni matangazo ambayo pia yanaonyeshwa na vyombo mbalimbali vya habari hasa vya India, viko live muda huu vikiangazia kwa utuo kile ambacho kinajiri. Lakini pia hapa nchini Tanzania tunaendelea kufuatilia kwa karibu, na nikwambie tu kwamba timu yetu ya Azam TV, Upendo Michael, Ezekiel Kamwaga na wengine wengi pia wako huko New Delhi, India, wakiripoti moja kwa moja kile ambacho kinajiri, na kwa kadiri ambavyo kila hatua ya ziara hiyo tutaendelea kukujulisha katika matangazo yetu mbalimbali ikiwemo hapa ndani ya Morning Trumpet. Na kama tulivyoshuhudia mazungumzo hayo ambayo yanaendelea, basi utakapowadia wasaa wa kujua kile ambacho kimejadiliwa tutakujuza hapa muda si mrefu. Tunakamilisha hivyo sasa, tutaendelea na mengine, tarejea muda si mrefu.